Kikosi chenu baada ya kutoka kule kwenye kombe la klabu bingwa, baada ya kupoteza na kurudi hapa nyumbani na kucheza na Dodoma Jiji, then mnaenda kukabiliana sasa na Al Ahly ambayo mnahitaji alama tatu muhimu walau ziwasogeze muwe na alama 7.
Mimi nadhani ukizungumzia Yanga Afrika katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ni mchezo ambao tunauendea kwa akili kubwa sana, kwa plani kubwa sana. Najua tunacheza timu kubwa. Al Ahly National Ahly ya Misri ni timu ambayo imejipambanua kwamba mashindano haya kila nyakati inapofika ni timu ambayo ya kubadilika. Ilivyocheza jana sio itavyocheza leo. Kwa hiyo tuna imani viongozi wetu wamelijua hilo, na ndio maana maandalizi ya timu yanaendelea. Timu ishafika New Amani kwa sababu ya mashindano haya ya klabu bingwa Zanzibar. Imefanya mazoezi jana, na imani leo itafanya mazoezi, kesho itafanya mazoezi, kesho kutwa mchezo tunakwenda kuuendea mchezo. Ni timu ambayo ukizungumzia Yanga sasa hivi hatuwezi kuzungumzia tena quality ya kikosi. Kikosi tushakiona kwamba kishajipanga, kina ubora mzuri. Cha kuomba Mwenyezi Mungu wachezaji wetu waamke salama siku ya mchezo, mwalimu achague wachezaji 11 ambao anaenda kwanza kutuwakilisha mashabiki na wanachama na viongozi kwa ujumla. Na imani kutokana na mashindano ya klabu bingwa kila mmoja anachanga kata zake nyumbani kwetu, na imani tutapata matokeo ya alama tatu bila shida yoyote. Atibezi Al Ahly tunajua ni timu ambayo inayocheza mechi zote ya ugenini na nyumbani, lakini na imani kwa jinsi Yanga Afrika tujipanga kwenye mashindano haya tunachukua alama tatu bila shida yoyote na kuhakikisha tunakuwa na alama 7.
Timu bora inapata matokeo popote. Mnajivunia sana mkiwa nyumbani, lakini bado haimaanishi kwamba nyumbani unapokutana na timu kubwa ni rahisi sana kupoteza kwa kujivunia huko nyumbani.
Mpira Afrika umejigawa, yaani mpira Afrika ndio uko hivyo. Yaani ukizungumza mpira Afrika tunaangalia mashindano ambayo yamechezwa juzi, timu gani imeshinda ugenini ambayo ilikuwa ugenini ikashinda? Unakuta ni timu ambazo kila mmoja ajivunia nyumbani kwake na kila mtu nyumbani kwake anajua afanye nini apate matokeo. Kwanza pressure ya mashabiki, maandalizi, mazingira, afya. Sababu kwao tumecheza sehemu ya baridi, kwao wanakuja kwetu wanakuja sehemu ya joto. Hizo ndio baadhi ya advantage ambazo tunazipata tofauti na Ulaya. Wenzetu nchi zao nyingi zina hali ya hewa ambazo zinafanana. Ikitokea barafu maana kwa muda ambao sio wa kudumu sana. Lakini Afrika unakuta kwenye timu ambayo kila nchi inakuwa na mandhari yake. Kwa mfano kama sisi tunajivunia Jumamosi tutapanga saa 10, jua litakuwa kali, tutakuwa na home advantage. Kwa hiyo ukiniambia kwamba kila timu inashinda nyumbani kwa mpira wa Afrika, unakuta mara nyingi timu ambazo kwa ugenini zinaambulia sare au zinafungwa.
Walienda Marekani kule kwenye klabu bingwa la dunia na mechi zilikuwa zinachezwa mapema tu mchana na wakapambana freshi. Hauoni kama hii haina sababu yoyote ya kucheza mchana kwamba wao wataathirika kwa namna moja ama nyingine?
Mimi nadhani Marekani sio Tanzania. Marekani Marekani, Tanzania Tanzania. Wewe ukijua nyuzi joto za Marekani zinakuwa ngapi, Tanzania nyuzi joto ziko ngapi? Kama unakuta nyuzi joto 15 huko unakuta 32, manake hapo nyuzi joto imeongezeka. Kwa hiyo swala la Marekani tuliache, tuangalie sisi Yanga Afrika tumejipanga vipi katika mchezo nyumbani. Nina imani Yanga jinsi tulivyojipanga tunapata alama tatu. Yaani alama tatu za Al Ahly, Mwenyezi Mungu akiwa upande wetu tunazipata. Huwezi kuzipata bila maandalizi mazuri. Timu imejiandaa vizuri, viongozi wamejiandaa vizuri, wanachama tunajipanga kwenda kuhakikisha tunakwenda kuisupport timu yetu New Amani Complex. Nina imani Jumamosi Yanga Afrika tunaongeza alama kwenye alama 4, tutakuwa na alama 7, kundi linazidi kuchangamka.
Mashabiki walio wengi wanaamini kwamba Dar es Salaam Young Africans kupata alama 4 ni kama ndio sehemu yake ya mwisho imekomea hapo yani.
Unajua kikubwa wanaozungumza mashabiki sio wengi, sema mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, sababu si Yanga tunaamini timu yetu imekwenda kushindana kama bingwa wa nchi. Sisi hatukwenda kwenye klabu bingwa barani Afrika kwa bahati mbaya. Tulichukua ubingwa wa Tanzania ndipo tumekwenda kucheza klabu bingwa. Hatukwenda kwa kanuni sisi. Kwa hiyo ili uwe bingwa lazima uwe na timu bora, maana timu bora unacheza timu bora. Ndio maana unakuta National Ahly na Yanga Afrika ni mabingwa wa mchezo wao. Ndio maana unakuta mabingwa kwa mabingwa wanaenda kukutana. Kama bingwa kwa mabingwa, ngoja tuone tunapowachukua wale goli zetu, Mungu ambaye ametujalia tunachukua zetu alama tatu, watakuja kutuambia kwamba Yanga kweli timu ambayo imekomaa kwa sasa.
Kikosi cha Yanga ni kikosi kipana ambacho kila idara inaonekana ni wazi imesheheni viungo pale katikati, wavunja kuni kweli kweli nao.
Yaani Yanga ukizungumzia kwenye kikosi kwa mpira huu tuliokuwa nao kwa Simba barani Afrika, ni timu ambazo sasa hivi kutoa National Ahly, kutoa FAR Rabat ya Morocco, ukitoa Pyramid, ukitoa Mamelodi Sundowns, tunakuja sisi kwa sababu timu zingine zinaonekana kabisa zina timu kubwa. Sababu tutemegea kwa mfano ukimwangalia Esperance de Tunis, alikuwa kwenye lile poti, ni mtu ambaye alibeba lile poti kama ndio giant, lakini mwisho wa siku timu yake mpaka sasa hivi mbaki jina, ndio sio timu ambayo inaonyesha ule ukubwa bado wanao. Mimi na imani wale kama angalau kwenye kundi letu tunawachukua nje ndani wale. Watu tunawachukua nje ndani kwa aina ambayo timu walikuwa nayo.
Tunawachukua nje ndani.
Hawa Express wanaenda kucheza na Simba.
Tunawachukua nje ndani wale. Kama hutaki mimi sikulazimishi.
Masiala hayo.
Tunawachukua nje ndani wale. Timu ambayo inaonyesha kabisa. Hivyo ni kuuliza ile timu juzi. Tofauti na yule mchezaji ambaye alifunga goli. Mchezaji gani ambaye Diarra yule.
Diala.
Mchezaji gani hapa unaona ana sifa kutusumbua sisi Yanga Afrika. Ni timu ilikuwa ya kawaida, mchezaji mpira achukue mchezaji mmoja akimbie, tunaona Simba wanazuia. Simba akichukua mpira alikuwa anaweza wanapiga pasi lakini wenyewe mbele pale wakawa hawana ubunifu. Ni timu ya kawaida sana. Hata timu kadogo alipata sisi ile. Sile mapema unaichukua mje ndani na kwenda robo finali bila shida yoyote.
Masiala hayo.
Mimi nakwambia Esperance pale mbaki jina.
Wako bora wale.
Ambaki jina tu. Yaani pale mbaki jina tu. Kama unavyoona ndugu zetu hapo wanapambwa Simba timu kubwa kimataifa, lakini mwisho wa siku ndo tawile tena, hamna kazi.
Tuseme wao wote wamebaki jina.
Tawile. Yaani mle mbaki jina tu, hamna kazi. Hakuna kazi mle, mimi nakwambia. Yaani timu ambazo juzi zimeonyesha mpira ambao yaani sio kama wa klabu bingwa. Sisi tunafuatilia mpira wa klabu bingwa tumeona mechi ilikuwa rahisi sana. Tulikaa mechi ya saa 4 tuliona mechi ya Pyramid na wale Best Berkane. Mechi kweli unaona wewe sasa ndio kweli mechi kweli hii klabu bingwa kweli. Mechi ya Al Hilal ya Sudan na Mamelodi mechi kweli watu wanagongana. Wewe mechi leo unaona ina migongano ile. Mechi ya watu kuvaa shanga tu basi, hamna chochote cha maana kilichoonekana pale.
Shanga tena.
Shanga tu pale, yaani cheza. Ile hatari sana ndugu zetu wamepotea.
Wanasema wachezaji walio wengi sana wa ukanda wa Afrika ya Magharibi huwaga wanavaa shanga, ni kama mila, sio wachezaji tu, ni kama ni mila za watu wa Afrika Magharibi yani.
Mimi nadhani yule ni mchezaji wao, wamemsajili wao, lakini ifike sehemu sisi wa Tanzania tu tunaambizana ukweli. Mwafrika Magharibi yule ndo wa kwanza. Ivory Coast yule ndo wa kwanza, au yule si Senegal wa kwanza, Senegal kucheza nchi hii. Na maana kitu cha utamaduni, kwa nini wenzake wasivae shanga aje kuvaa shanga? Sema yeye ameamua kuvaa shanga.
Pape Ndo alikuwa na mzigo kiunoni.
Ile ilikuwa Elizi, sasa huwezi kujua Elizi alikuwa anajikinga na nini. Ile ilikuwa Elizi, maana yake Elizi anatemegea, je, Simba walimpa ili afunge kama uchawi wa mshambuliaji, kama alikuwa anajikinga mwenyewe na maadui kutumia mambo ya midarati. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia eti mchezaji wa Afrika Magharibi lazima avae shanga. Sio kweli, yule sio mchezaji wa kwanza. Wachezaji wengi wamekuja Tanzania lakini hawajafanya vile vitu. Wakae naye chini wamuulize kama anaenda basi wamwambie ulipokuja hapa ni Tanzania hakuwa na mchezo huu, mpira utakushinda. Watakao viongozi wa Simba wakae naye chini wajisi wamuelekeze, bwana Tanzania ukiwa hivi watu wanakujua wewe unaenda. Wewe ukiniambia hiyo ile ndio asili ya Senegal, mimi siwezi kukubali.
Kina Pape Ousmane Sakho walipita hapa lakini hawakuwa na mzigo kiunoni.
Je, alivaa shanga kiunoni? Ndio sisi ndio tuzungumze ukweli kwamba yule ana changamoto, na kama changamoto anataka viongozi wa Simba wajue, wamwambie mapema.
Labda ni siri.
Ule ugonjwa alioonyesha ule ndio ugonjwa wa wanaume Tanzania. Wanaume na Tanzania wanapenda shanga. Kwa hiyo watu wenye kazi zao watamtafuta yule. Unajua kuna watu wengine kazi zao kuwatumikia wanaume zao. Wapo. Yaani mtu mwingine anapenda hata mwanamke anapenda mwanamume mwenzake. Kwa hiyo yule ashajionyesha, kwa hiyo anatakiwa aweke ulinzi kambini. Wanaweza kutoka naye watu wabaya yule.
Bwana, kilichopo ni tunazungumzia nyinyi mnacheza Jumamosi tarehe 1, ndugu zenu na wao watakuwa dimbani. Simba Sports Club watakuwa wanakaribiana na Esperance de Tunis, yule ambaye alipoteza Simba akiwa ugenini na sasa anamkaribisha Esperance de Tunis akiwa kwenye uwanja pendwa kabisa wa Benjamin Mkapa, hatoki mtu.
Esperance de Tunis wabadilike. Simba na ubovu wao, lakini kama kutumia advantage ya nyumbani wanaweza kupata matokeo kwa ile timu. Kwa sababu kwa juzi jinsi ilivyocheza ile timu na Simba ilivyokuwa dhaifu, Simba ilionyesha timu ambayo inapiga mpaka pasi 5 4, inashambulia. Kwa hiyo wakijipanga vizuri Simba pale matatu anaweza kupata. Mimi nina imani Simba ugumu upo katika zile timu mbili, Petro Atletico ya Angola na wale Stade Malien ya Mali. Zile ni timu ambazo zimeonyesha moja kwa moja mpaka sasa hivi ni timu ambazo ziko tayari kwenda kwenye hatua ya robo finali. Lakini kwa Esperance de Tunis kama watafunga itatokea, lakini kwa ile mpira ambao wanacheza juzi, timu ambayo iko nyumbani inacheza mpira dhaifu kama ule, mimi sioni kama anaweza kupata matokeo hapa Benjamin Mkapa.
Timu kubwa lakini imejaza watu weusi tika tika, wazee wa shoka wale.
Ndio maana nimekuambia ni timu ambayo imebadilika. Timu ya Kiarabu haiwezi kuwa na watu weusi wengi kama wale. Sio kwamba hawajui mpira. Waarabu watu weusi wanajazia. Lakini timu ya Esperance sasa hivi inaongoza na watu weusi tu. Ina maana kama timu za Kiafrika Mashariki. Timu za Afrika Mashariki ndio timu ambazo wachezaji weusi wanakuwa wengi. Yeah.